Hivi leo hapa nilipo nipo na Bi Jamila ambaye yeye ataweza kutupitisha katika maisha yake kwa ujumla na nini hasa kimemkuta mpaka kufikia katika hatua ya kuwa katika kundi hili la kuwa ni mtu mwenye mahitaji maalum, kwa maana ya kwamba alipata ulemavu baada ya kufikisha miaka 9. Jambo hili halikumkatisha tamaa, ambapo ilifikia hatua mpaka akafikia kuwa diwani wa viti maalum katika mkoa wa Kilimanjaro kule wilayani Same, na hili limetupa msukumo sisi wa kuweza kusema hapana, ngoja tuweze kumsikiliza, labda pengine nini ambacho kiliweza kumpa nafasi ya kuweza kufikia katika hatua hii, lakini pia nini hasa malengo yake na ndoto zake kwa ujumla, pengine kupitia jeraha hilo ambalo limempelekea kuwa na ulemavu lingeweza kumkatisha tamaa kama ambavyo tunawaona watu wengi wakikata tamaa baada ya kupata madhila tofauti tofauti. Wasafi Media tuko hapa kwa ajili ya kupiga naye story na kuweza kufahamu masuala mbalimbali. Karibu. Ulemavu kwanza ulionao ni ulemavu wa aina gani?
Ulemavu wa viungo, yani kuanzia kwenye kiuno kwenda kwenye miguu.
Okay.
Naam.
Ulemavu huu umezaliwa nao au uliupata baada ya kuzaliwa?
Ulemavu huu nimeupata baada ya kuzaliwa. Nimezaliwa mzima, nimekuwa mpaka nimefika umri wa miaka 9, ndipo nilipopata tunaita ajali.
Okay.
Ndo hapo ndo chanzo cha ulemavu.
Ulipata ajali gani kwanza?
Niliteleza nikaanguka kwenye ngazi.
Ulikuwa na miaka mingapi wakati ambapo ulipata ajali?
Nilikuwa na miaka 9.
Miaka 9.
Ndio.
Ajali yenyewe ulipata katika mazingira gani?
Ni mazingira ya nyumbani. Niliteleza nikaanguka kinyume nyume, nikaangukia mgongo.
Okay. Unakumbuka siku ya tukio lenyewe au ulikuwa bado mdogo?
Nakumbuka. Ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2006, kwenye likizo ile ya shule, tulikuwa tumefunga shule.
Okay. Okay.
Nakumbuka hiyo siku ndo mchana tumefunga shule, jioni ndo niliteleza nikaanguka.
Nini ambacho ulikuwa unakifanya mpaka ukapata ngazi?
Nilikuwa natoka ndani naelekea nje. Sasa wakati nashuka kwenye ngazi ndo bahati mbaya ikatokea nimeteleza mguu nikaanguka.
Okay. Kwa hiyo nyumbani pale kuna ngazi kama ghorofa labda kushuka.
Zilikuwepo kwa kipindi hiko, ila kwa sasa hazipo kwa sababu ziliponiletea jeraha nafikiri wazazi walikasirika wakazibomoa.
Okay. Na baada ya kupata jeraha pale, nini kilifuata mpaka ukafikia hatua ya kuona kwamba umepata ulemavu? Ulipopeleka hospitali, nini kilifanyika mpaka wakasema kwamba umepata tatizo hili ambalo limekupelekea sasa kuwa mlemavu mpaka hivi sasa?
Kwanza nilipelekwa hospitali ya wilaya. Ya wilaya ndo wakanipa rufaa kwenda hospitali ya rufaa ya KCMC. Pale nilipata tiba za awali, lakini baadaye ndo wakaniambia kwamba nimepata tatizo kwenye uti wa mgongo na kupelekea baadhi ya viungo kupunguza utendaji kazi.
Kuanzia kipindi hicho ulipopata ajali na ukafika hospitalini, ulikuwa darasa la ngapi kwanza kipindi hicho?
Nilikuwa darasa la 4.
Kuanzia hapo ndio ulikatisha ndoto za kusoma au ilikuwaje? Ulikuja kuendelea?
Nilisoma, lakini nilisoma darasa la 5, la 6 nikiwa nyumbani.
Walimu walikuwa wanakuja kufundisha nyumbani?
Bahati nzuri nilikuwa na mwalimu ambaye tunakaa jirani.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa nasoma masomo yale ananiletea vipindi nafanya nyumbani, ananisaishia, alafu na mitihani, kipindi cha mitihani ananiletea mitihani, ananisimamia nafanya, alafu inapelekwa shuleni inasahihishwa na matokeo yanalinganishwa na wanafunzi wengine walioko darasani siku zote.
Okay.
Naam.
Hatima ya elimu yako ilifikia wapi?
Nilivyofika darasa la 6 sikusajiliwa kuingia darasa la 7 kwa sababu hali ilichange.
Nini kilichange?
Nilikuwa napoteza fahamu na nikahamishwa kutoka ile kuishi nyumbani nikawa naishi sasa hospitali. Sawa. Baada ya hapo nilipopata tena nafuu nikatoka hospitali, wenzangu washasajiliwa kufanya mtihani wa darasa la 7. Kwa hiyo nisingeweza kufanya mtihani.
Ulijisikiaje kwanza kushindwa kumaliza elimu yako ya msingi kabisa ambayo ndio ilikuwa inaanzisha msingi wa maendeleo yako mbeleni?
Kiukweli nilijisikia vibaya, lakini ile haikufanya nikate tamaa na mambo mengine kuendelea. Ili mradi nilijua kusoma na kuandika na upeo wangu nasema alhamdulillah ulikuwa mkubwa kiasi kwamba sioni tofauti ya wenye elimu na mimi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye ulikuja kuendeleza elimu yako kwa namna yoyote ile?
Mimi waga ni mwalimu wangu au shule yangu sana sana ni mitandao.
Okay.
Kwa hiyo mimi waga natumiaga mtandao kujifunza.
Okay. Ulipokuwa mkubwa na ukajitambua na maumivu pengine yakawa yamepungua, nini ambacho ulikifanya cha kwanza kabisa ambacho ulikifanya kama sehemu ya kwanza ya kukuondoa katika utegemezi, kwa maana ya ombaomba kama ambavyo tunaona watu wengi wakiwa mtaani wakiombaomba?
Kwanza kabisa nilijiajiri. Nilijiajiri na nilijiajiri kupitia rafiki yangu. Alikuwa anapendagia kuja kunitembelea kipindi hiko, nakaa tu ndani, nikitoka nje ninatoka tu kubadilisha mazingira, lakini alikuwa anapenda kuja kunitembelea. Alinishauri, kwa nini usitoke nje usifanye kitu fulani? Ambayo kwanza ajira yangu ya kwanza au nilichojiajiri nacho kwanza ilikuwa ni kusajili line za simu.
Okay. Ulikuwa unakaa sehemu moja watu wanakufuata, ulikuwa unawafuata watu?
Ni yani meza yangu na mwavuli na laini zangu na simu yangu ya kusajilia basi.
Okay. Okay. Na kwenye siasa umeingia lini?
Kwenye siasa nimeingia rasmi 2019, ila huko nyuma nilikuwa mkereketwa.
Okay.
Yes.
Na uliingia kwenye siasa kupitia chama gani?
Kupitia Chama cha Mapinduzi.
Okay. Na wakati ambapo ulianza harakati zako za kuwa mwanasiasa, ulitamani kuwa nani wakati ambapo unawaza kabisa kwamba nataka niingie kwenye siasa? Ulijiweka katika nafasi ya kuwa nani?
Kwanza kabisa nilikuwa natamani kuwa mbunge.
Okay.
Sawa, ila nikasema kule kwa upande wa bunge kuna ambao wametangulia tayari kule, ile nafasi ipo. Ila kwenye upande wa madiwani kwenye nafasi kwamba nafasi ya watu wenye mahitaji maalum haipo.
Okay.
Kwa hiyo nilisema huku huku ambapo tunashindana na wale ambao hawana changamoto yoyote ndio napopahitaji ili nijipambanue.
Okay. Sawa.
Naam.
Na 2020 uligombea?
Ndio.
Uligombea nafasi gani?
Nafasi ya udiwani.
Na ulipata?
Ndio.
Okay. Ulipopata ile nafasi ulijisikiaje kwanza katika yale malengo yako ambayo ulikuwa nayo kama sehemu moja ya kutimia kwa lengo lako?
Kwanza nilifurahi sana na nikamshukuru Mungu. Nakumbuka siku ile natangazwa matokeo kwamba mimi ndio kinara. Yaani nilitokwa na machozi ya furaha kulingana na mazingira ambayo nilikutana nayo kwenye upande wa kampeni. Kuna ile kusemwa vibaya, kunyanyapaliwa kwamba huyu mlemavu amefuata nini huku, huyu, na kuna wengine walidiriki kusema kiwete, namchagua kiwete aende wapi, atawaletea nini? Yale maneno ya kwangu yalinipa nguvu ya kupambana zaidi na zaidi mpaka leo.
Okay. Okay.
Ni yani nikisema naanza kukumbuka kukata tamaa, nakumbuka yale maneno, nakumbuka yale maneno ya unyanyapaa ambayo yalitamkwa mbele kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo najikuta hapana, na kaza buti zaidi.
Unapopitaga barabarani ukaona watu wenye ulemavu wako barabarani wanaomba na kukaa barabarani siku nzima, huu unajisikiaje?
Waga najisikia vibaya, na jambo la ziada ambalo nalifanya baada ya kukutana nao, napaki gari pembeni, nakaa, nashuka, naongea nao, na washauri. Sawa? Kwa sababu ile kuomba kweli sio picha nzuri.
Okay.
Inakufanya uonekane kwamba wewe ni ombaomba tu.
Okay.
Naam.
Jamila pia na gari kama ambavyo tumemkuta hapa akiwa na drive mwenyewe kabisa kuja eneo hili. Hasa mimi nataka tu kufahamu Jamila, ili gari kwanza umenunua mwaka gani baada ya kupata ulemavu?
Ili gari nimenunua mwaka huu 2021.
Baada ya kuwa diwani.
Naam.
Mkopo wa udiwani umetiki.
Naweza nikasema ndio.
Okay, sawa, hongera. Ili gari unaliendeshaje? Kwa sababu ulemavu wako sana sana umeathiri wapi kwanza?
Umeathiri viungo kwenye magoti na kiunoni.
Gari unaendeshaje?
Naendesha tu kama kawaida wanapoendesha tu watu wengine.
Okay.
Unaweza kuendesha kwa umbali gani?
Naendesha umbali mrefu.
Okay. Kipindi hiki ni fundisho kwa wale wote ambao pengine wamekata tamaa ama labda kwa wale ambao wamekwisha pata ulemavu na wakaona kwamba labda pengine ndoto za maisha ndipo zimefikia tamati, kwamba unaweza ukainuka ukiwa kwenye kiti chako hicho hicho na ukafanya vitu ambavyo jamii pamoja na nchi yako pia itatambua na kuona mchango wako katika kujenga taifa. Mimi naitwa Elia Peter, asante sana kwa kutazama Wasafi Media.